Wakati juhudi za kutafuta suluhu ya vita kati ya muungano wa makundi ya wapiganaji Alliance Fleuve Congo AFC M23 dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC zikiendelea, makundi hayo yameonekana kuwa na ushawishi mkubwa mashariki mwa nchi hiyo. Kundi la M23 lililoanzishwa Machi 2009 baada ya kuvunjika kwa mazungumzo kati ya makundi ya waasi na serikali ya DRC limekuwa kama moto usiozimika kaskazini mwa nchi hiyo. Kundi hilo limeibuka upya mwaka huu na kuanzisha mapigano na hatimaye kuteka miji ya mashariki mwa DRC. Baada ya kuteka mji wa Goma ambao ndio mkubwa eneo hilo, kundi hilo likajitapa kwamba sasa linajipanga kwenda hadi Kinshasa, yaani kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Katika maeneo hayo, waasi hao wamefanya mikutano mikubwa hadi kusimika uongozi wao. Kwa upande mwingine, jeshi la serikali la DRC yani FARDC linapigana pamoja na washirika yakiwemo majeshi ya Sadc kutoka nchi za Afrika Kusini, Tanzania na Malawi, huku pia kukiwa na madai ya mamluki na wananchi wazalendo. Februari 6, 2025, muungano wa makundi hayo ulifanya mkutano mkubwa wa hadhara wenye uwanja wa Unity. Maelfu ya wananchi walijitokeza uwanjani hapo kuonyesha kuwa makundi hayo yanaungwa mkono na watu wengi. Mwandishi wa habari aliyeko Bukavu nchini DRC ambaye ameomba asitajwe jina lake ameeleza kuwa ushawishi huo na sura mbili. Kwanza ni mshangao wa wananchi wakitaka kujua baada ya kutekwa kwa miji nini kitafuata. Pili, wengi wao wana hofu kutokana na vitisho vya askari wa M23. Namnukuu, sio kwamba wanafurahia sana M23, bali wamekuwa na mshtuko wa vita, sasa wanataka kuona nini kitaendelea baada ya hapo. Hapo awali wanajeshi wa M23 walipita nyumba kwa nyumba kutangaza huo mkutano na wakasema kuwa mtu ambaye hatofika watamfuatilia, hivyo wengi wamehofia kufuatiliwa. Mwisho wa kunukuu, amesema mwandishi huyo. Katika mkutano huo M23 walimtangaza Bahati Musanga Joseph kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini humo. Mwandishi huyo pia ameeleza sababu za serikali ama jeshi la serikali la FARDC na washirika wake kushindwa kufua dafu kwa waasi hao wa M23 na wenzao. Nanukuu, kwanza kuna madai kuwa M23 wanaungwa mkono na Rwanda, kwa hiyo wao wanapelekwa tu mbele, lakini kazi kubwa inafanywa na majeshi mengine nyuma yake. Pili, M23 wanatumia vifaa vya kisasa zikiwemo drones, ndege yani zisizo na rubani, kufanya upelelezi kabla ya kuanza kushambulia, hivyo wanaweza kufanya mashambulizi ya kushtukiza adui, amesema mwandishi huyo. Mwanahabari huyo pia anataja muundo wa jeshi la FARDC lililogawanyika kuwa ni sababu mojawapo ya kushindwa katika vita hiyo. Nanukuu, wakati M23 wakiwa pamoja na wenzao wamegawanyika katika vikosi vingi kiasi kwamba inakuwa vigumu kutoa amri ikipokelewa kwa umoja. Kuna kuzidiana pia mbinu za vita, mfano M23 walitangaza kusitisha vita juzi, lakini kesho yake asubuhi tu wakaenda kuuteka mji wa Nyabibwe. Mwisho wa kunukuu. Sababu nyingine zinazohusishwa na mataifa makubwa hasa ya Ulaya na Marekani, ambapo mchambuzi wa masuala ya kimataifa Dennis Konga amesema mataifa hayo yakiamua vita vinakwisha. Nanukuu, kwanza tujiulize, nani anafadhili majeshi ya nchi hizo yanayopigana DRC? Kwa kiasi kikubwa nchi hiyo zinafadhiliwa na mataifa yanayoendelea na huenda hayatoi ufadhili wa kutosha kwenye majeshi yanayosaidia DRC. Pili, sheria za Umoja wa Mataifa zinazuia majeshi yaliyo chini ya mpango wa kulinda raia na amani nchini DRC ya MONUSCO kutumia silaha za kivita, ndiyo maana majeshi hayo yanashindwa kirahisi na M23, amesema Konga alipozungumza na Mwananchi. Wakati awali ilielezwa kuwa M23 wanapigana kutetea haki za Watusi na Banyamulenge waliopo mashariki mwa DRC, sura imebadilika na inaonekana vita hiyo inachukua sura ya kiuchumi. Hata hivyo, kiongozi wa AFC M23 Corneille Nangaa si Mtusi wala Mnyamulenge, bali ni mzaliwa wa jimbo la Orientale linalotambulika kama Haut-Uele kaskazini mwa DRC. Nangaa aliyezaliwa Julai 9, 1970 alipata elimu ya chuo kikuu cha Kinshasa ambapo alipata shahada ya uchumi na kutumikia mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Mwaka 2015 aliteuliwa na rais mstaafu wa nchi hiyo Joseph Kabila kuwa rais wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI na aliitumikia mpaka mwaka 2021. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2018, yeye ndiye aliyemtangaza Rais Felix Tshisekedi wa UDPS kuwa mshindi wa kiti cha urais nchini humo baada ya kupata upinzani mkali kutoka kwa Martin Fayulu wa muungano wa Lamuka katika awamu ya kwanza. Hata hivyo, Tshisekedi aliungana na Emmanuel Shadary wa FCC ndipo akapata ushindi huo. Katika hali isiyoeleweka, Nangaa aliyemaliza muda wake Seni mwaka 2021 aliibua madai kuwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2018 yalikuwa ni ya kupika kutokana na kuwapo kwa makubaliano kati ya Rais Tshisekedi na mtangulizi wake Joseph Kabila, madai hayo ambayo Tshisekedi anayapinga. Agosti 2023, Nangaa akipanga kushiriki uchaguzi katika ngazi zote, alizindua muungano wa CRA uliohusisha vyama takriban 17 vya siasa ikiwemo makundi mawili ya waasi. Hata hivyo, alikumbana na mashtaka ya umma akituhumiwa kucheza mchezo mchafu wa kura kwenye uchaguzi mkuu 2018 na hivyo akakimbia nchi kwa madai ya hofu ya usalama wake. Akichambua sababu za Nangaa kuibukia AFC M23, mwanahabari huyo anasema ni mbinu inayotumiwa na mataifa yanayopora rasilimali za DRC kwa kuwatumia wenyeji. Namnukuu, "Hii ni vita ya kiuchumi na inapiganwa na mataifa mbalimbali. Sasa wanataka kutumia mtu ambaye ataficha sura zao, mtu wa kabila la wenyeji. Wakati M23 wakihusishwa na Rwanda, wenyewe wanatumia mtu anayeonekana kuwa mwenyeji ili kuficha sura yake, amesema mwandishi huyo. Mwandishi huyo anasema si tu waasi bali hata FARDC wamekuwa wakiwatumia makamanda wenye asili ya Watusi na Banyamulenge. Anamtaja Kanali Alexis Lugabisha aliyekuwa kamanda wa brigedi ya 12 ya FARDC ambaye asili yake ni Mnyamulenge. Kanali Lugabisha ameuawa mwaka huu akiwa mstari wa mbele akipambana na M23. Mwingine ni Jenerali Pacific Masunzu aliyeteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la ukanda wa tatu wa ulinzi mashariki mwa Kongo. Licha ya nguvu na mbinu walizonazo M23 katika vita hiyo, mwanahabari huyo haoni mpango wao wa kuendeleza vita kwenda Kinshasa. Nanukuu, "Hawana mpango wa kwenda Kinshasa, kama ungekuwepo tungeona dalili. Mwaka 1997 walipompindua Rais Mobutu Sese Seko, wananchi wengi walikuwa wamechoka uongozi wake, amesema mwandishi huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi, tutazidi kusogezea kila update inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.